Wakazi wa kitongoji cha Ihombe, kata ya Utengule Usongwe, mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya, hutumia saa kadhaa na gharama kubwa kufuata huduma za afya katika mji wa Mbalizi, hasa kituo cha afya Utengule pamoja na hospitali teule ya Ifisi. Hii ni kutokana na kitongoji chao kukosa zahanati, ambapo zahanati walioanza kuijenga ni zaidi ya miaka 10 hata sasa haijakamilika. Wakizungumza na kituo hiki katika kitongoji hicho cha Ihombe, wananchi wa kitongoji hicho wameeleza kukwama kujengwa kwa zahanati yao kwa zaidi ya miaka 10, ambapo wameiomba ama kuitaka serikali yao kuwaunga mkono kuhakikisha kitongoji hicho ambacho kina idadi ya watu wengi kuhakikisha zahanati iliyokwama katika hatua ya upauaji inakamilika ili kuondolea kadhia ya kusafiri umbali mrefu kwenda Mbalizi na Ifisi kupata huduma za kiafya.
Kwa jina naitwa Roy Nicodem, mkazi wa Ihombe.
Kwa majina
Sisi tunaumia sana, hasa mama wajawazito. Barabara ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana. Yaani utakuta mama kutoka huku Ihombe, tukila bodaboda bodaboda kwamba kuna mjamzito huku anatakiwa aende hospitalini Ifisi, wanakataa, wanasema barabara ni mbaya. Utakuta mama akajifungulia njiani, wanajifunguliaga njiani. Ndio changamoto yetu kwa tunaomba serikali tutazame kwa jicho lake.
hapana. Asante sana kwa kupewa nafasi kwa upendeleo. Kwa jina naitwa Mwambazu Saidi Bilia.
Zahanati ipo kule Iwanga, tulianza kujenga, kwa hiyo imekwama.
Mimi nina maswali mawili. Kwanza ninashukuru sana kwa uongozi mzima ulioko mbele yetu.
Tunaomba serikali tusaidie sisi wamama, tunalia sana, tunaomba sana hiyo serikali tusaidie wamama, zahanati ile kule Iwanga itukamilishie, ituangalie kwa jicho lake.
Ni kwamba kwanza, swali la kwanza, chama tawala ni chama.
Kuna changamoto tunazopata kwa hii barabara, kwa sababu huduma zetu muhimu zote zinapatikana Mbalizi kutoka huku. Kwa hiyo changamoto tunayoipata ni kwa ajili ya sasa usafiri, namna ya kufika Mbalizi kwa ajili ya kupata hizo huduma muhimu. Isitoshe, kama alivyoongea mwenzangu, kwa ajili ya sana sana kwa ajili ya huduma za afya ambazo zinapatikana wapi? Mbalizi, ambazo ni zile muhimu kwa ajili ya kina mama na wagonjwa kwa ujumla. Kwa hiyo changamoto tunazopata ni kwa ajili ya usafiri. Sasa tunaomba kama serikali ikitutazama, tukipata barabara basi itatusaidia sana kwa ajili ya changamoto hizo ambazo tunazozipata hapa.
Baadaye nikateta na mheshimiwa diwani wa kata ya Utengule Usongwe.
Kwa jina naitwa Yona Jafet Ntunjirwa, ndiye diwani wa kata hii ya Utengule Usongwe. Zahanati kitongoji cha Ihombe iko usawa wa Mtambapanya. Kwa kilichopelekea tusimame kwa ajili ya ukamilishaji wa ile zahanati ni kwa sababu ya ujenzi wa sekondari ambayo ndio tulioipa kipaumbele. Lakini kimsingi watu wa Ihombe wanapata shida sana kwa ajili ya huduma za afya. Kutoka Ihombe wanakwenda mpaka Iwala, wanaenda mpaka Utengule kwa ajili ya kufuata huduma za afya. Lakini kimsingi kwa sababu kipaumbele tumeshakimaliza, hivi tutaanza kwa nguvu za wananchi, kwa maana kuanza ukamilishaji wa hiyo zahanati.
Hii ni changamoto na kero kwa wananchi wa Ihombe Mbeya vijijini, kwani wanatumia muda mrefu pamoja na gharama kutafuta huduma za kiafya, ambapo kutokana na eneo hilo la Ihombe kuwa eneo la milimani, hivyo husumbuka kusafiri kwa bodaboda kutoka Ihombe hadi Mbalizi. Hivyo ni wakati mwafaka sasa kwa wananchi wenyewe kuamka kushirikiana kufanya shughuli za maendeleo pamoja na serikali yao kuhakikisha inawajibika kufungua zahanati katika eneo hilo, kwani wananchi ndio walipa kodi. Hivyo kupitia fedha wanazolipa kwa kodi hizo, ni lazima huduma za afya ziimarishwe jirani na maeneo yao ili kuepusha na kadhia ambazo wamekuwa wakikumbana nazo, na hususan wanawake kujifungulia njiani wanapokwenda hospitalini. Nikiarifu kutoka hapa Ihombe Mbalizi mkoani Mbeya, mimi ni Josia Sinkala.